Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako.
Mpendwa msikilizaji wangu, ni Jumamosi njema tena ambayo Bwana ametupa neema ya kukutana pamoja nawe tukiendelea kujifunza kuwa jinsi ya kuwa na ujuzi katika maombi. Namshukuru Mungu ambaye kwa kweli ameendelea kututia nguvu, ameendelea kutusaidia kujifunza kuwa na ujuzi katika maombi tangu tulipoanza kujifunza somo hili jema ambalo ni muhimu sana, hasa tunapoenda kutembea na Mungu katika kumtumikia yeye katika mwaka huu 2019. Yoeli sura ya pili mstari wa 28 mpaka wa 32, neno la Mungu linasema: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka, kama Bwana alivyosema, katika mabaki hao awaitao Bwana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu nakushukuru Baba kwa ajili ya Jumamosi hii njema ambao Baba tena umetupa neema ya kwenda kulitumikia kusudi lako chini ya mbingu katika siku hii njema Jumamosi hii. Baba yangu, ninalibariki jina lako kwa sababu wewe ndiye Mungu, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante Baba kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye yuko tayari kuambatana pamoja nami Jumamosi ya leo. Mungu, tukautafute uso wako e Bwana. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako Mungu akwenda kusema ujumbe huu wako wa kinabii ambao umeweka ndani yangu kwa kadiri ya neema yako e Mungu. Nitie nguvu, lakini pia tufunulie akili zetu Baba, tukaweze kuelewa na maandiko ambayo Mungu wetu unaenda kusema nasi siku ya leo. Ninalibariki jina lako Bwana kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, namshukuru Mungu mwaminifu kwa kutupa neema tena tukaambatane pamoja nawe katika maombi yetu Jumamosi ya leo. Kama ambavyo tumekuwa tukimtafuta Mungu siku ya jana, tukifunga na kuomba, leo pia ninakukaribisha mpendwa msikilizaji wangu uambatane pamoja nami katika kufunga na kuomba kwa masaa 12 pia katika siku hii ya leo. Wewe ambaye utapata neema ya nafasi, na kukaribisha karibu tukaungane pamoja tukautafute uso wa Mungu katika siku ya leo. Na moja maombi ambayo pamoja na maombi yako binafsi ambayo uko nayo, moja maombi ambayo ningependa sana ni kualike mpendwa msikilizaji wangu tukamatane pamoja kumsihi Mungu akasimame nasi katika siku ya leo, tukaendelee kumsihi Mungu ya kwamba akaachilie neema ya ufahamu na hekima katika akili zetu, kujua siri iliyojificha kwenye majina ya Mungu. Tumekuwa tukijifunza kwa siku kadhaa, na ninaomba pia siku ya leo tukaambatane pamoja nawe. Mpendwa msikilizaji wangu, tumekuwa tukijifunza siri iliyomo kwenye ndani ya jina la Mungu. Na moja ya ujumbe wa kinabii ni kwamba kila atakayeliitia jina la Mungu ataponywa, kama ambavyo Nabii Yoeli anatufunulia kwamba kila atakayeliitia jina la Mungu ataponywa. Je, nafikiri ni vizuri kujifunza nini maana ya kuliitia jina la Mungu? Nini maana ya kuliitia jina la Mungu? Kwa sababu si vizuri sana tukabeba mambo pasipo kujua maana yake halisi ni nini. Msikilizaji wangu, kuliitia jina la Mungu au kuliitia jina la Mungu ni zaidi ya kuomba katika hali ya kawaida. Katika Agano la Kale na katika Agano Jipya imezungumzwa sana kuhusu kuliitia jina la Bwana. Inaonyesha ni kwa namna gani jina la Bwana ni lenye nguvu, ni lenye uweza mkuu, ni msaada. Waandishi wa Agano Jipya wametumia maneno hayo hayo kama manabii wa Agano la Kale walivyotumia. Mtume Paulo anaandika katika waraka kwa kanisa la Rumi akisema katika Rumi sura 10 mstari wa 13 anasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Mungu ametoa unabii kwa kinywa cha nabii Yoeli kuachilia neema ya Roho Mtakatifu katika Agano Jipya kwa kutenda ishara, miujiza na maajabu kwa kila mmoja atakayeliitia jina la Bwana. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, kuliitia jina la Bwana ni kuliita jina la Mungu, kuliita jina lake ili tuweze kuokolewa, tuweze kuondolewa kwenye tabu, tuweze kuondolewa kwenye masikitiko, tuweze kuondolewa kwenye huzuni, kupokea rehema toka kwa Mungu. Tunapoliitia jina la Mungu, tunamuita Mungu kwa jina lake ili atupe msaada kwenye hali fulani tunayoipitia. Yamkini ni hali ya dhambi au hali ya mateso au hali ya shida. Katika hali yoyote tunaweza kuliitia jina la Mungu tukapokea msaada kwa imani iliyo katika jina la Yesu Kristo. Tunapoliitia jina la Bwana tunapata rehema. Tunapata rehema, mpendwa wangu. Mtunga Zaburi anasema katika ile Zaburi ya 86 mstari wa 5 anasema, kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe, u mwingi na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Moja na namna nzuri ya kujazwa na Roho Mtakatifu, mpendwa msikilizaji wangu, ni kuliitia jina la Mungu wetu aliye hai, ni kuliitia jina la Yesu. Nabii Isaya anatoa siri hiyo katika sura ya 55. Unaweza ukasoma kwa wakati wako jinsi ambavyo kuna siri katika kujazwa na Roho Mtakatifu. Wako watu ambao wamekuwa wakitamani kujazwa na Roho Mtakatifu, lakini namna nzuri sana ya kujazwa na Roho Mtakatifu ni kulitia jina la Yesu. Tunapokuwa tumetingwa kabisa na shida, tukilitia jina la Bwana tunapata msaada. Nabii Yeremia, kama ambavyo nisema jana katika ile Yeremia sura ya 3 mstari wa 55 mpaka 57, anasema, naliliitia jina lako Bwana kutoka lile shimo liendalo chini kabisa, ukaisikia sauti yangu. Usifiche sikio lako ili usisikie pumzi yangu kwa kilio changu. Ulinikaribia siku ile nilipokulilia, ukasema usiogope. Mpendwa msikilizaji wangu, tunapoliitia jina la Mungu lazima tutapata msaada, tutaokolewa, tutakombolewa, tutapewa msaada kutoka kwenye kiti cha enzi. Na ninataka leo nikufundishe namna nzuri ya kulitia jina la Mungu. Kuna namna mbalimbali ya kulitia jina la Bwana. Kuna namna mbalimbali ya kulitia jina la Yesu. Namna mojawapo iliyo nzuri ya kulitia jina la Bwana ni kuishi maisha matakatifu. Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari ule wa 22, neno la Mungu linasema, Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 22, Biblia inasema hivi: lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Kumbe tunapoliitia jina la Bwana kwa moyo safi, kwa nia njema, kwa utakatifu, hakika Mungu atatuitikia. Ndiyo maana nimekuwa nikisema moja ya msingi mzuri wa mahusiano yetu na Mungu, wa mahusiano yetu na Bwana, kama ambavyo nilivyoanza siku ya kwanza kutambulisha somo letu hili, ili tuweze kumuita Mungu wetu kama Baba, kujenga mahusiano ya baba na mtoto, ni lazima tuanze kwa kutengeneza mahusiano yetu mazuri na Bwana Yesu. Ni lazima tuanze kwa kusamehewa dhambi, kwa kuachilia dhambi zetu pale msalabani. Ndipo tunapokuwa tunatengeneza mahusiano ya baba na mtoto. Kuishi maisha matakatifu ni namna nzuri ya kulitia jina la Bwana. Lakini katika Sefania sura ya 3 mstari ule wa 9, neno la Mungu linatoa namna nzuri nyingine ya kulitia jina la Bwana. Katika Sefania sura ya 3 mstari ule wa 9, neno la Mungu linasema, maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kulitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja. Mpendwa msikilizaji wangu, tunapolitaja jina la Bwana kwa nia njema, tunapolitaja jina la Bwana kwa lugha iliyo safi, kwa ndimi zenye usafi, tunakuwa tunalitia jina la Bwana. Tunakuwa tunalitia jina la Bwana na inampa Mungu utukufu. Ndio maana mtunga Zaburi akasema, akaimba akisema ya kwamba mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu Yapate kibali mbele zako, e Mungu wangu. Mpendwa msikilizaji wangu, tunapokuwa na ndimi safi, midomo yetu inapokuwa safi, ndio maana Nabii Isaya akamsihi Mungu, nitakase kinywa changu kwa kaa la moto. Ni vizuri tukaruhusu kaa la moto kutakasa vinywa vyetu, ili maneno yetu yawe safi, ili vinywa vyetu viwe safi, maneno yetu yanapotoka yakaweze kuwafaa watu, yakolee munyu, si maneno ambayo yamekuwa yamejawa na matukano, yamejawa na kiburi, bali yaweze yakawa yametakaswa, vinywa vyetu vikatakaswe kwa kaa la moto. Ndipo tutakapoliitia jina la Bwana na Mungu atatuhudumia. Ndipo tutakapomtumikia Mungu vizuri kwa nia moja, ikiwa vinywa vyetu vitakuwa vimetakaswa kwa jina la Yesu na kwa kaa la moto. Lakini namna nyingine ambayo tunaweza namna nzuri ya kulitia jina la Mungu ni pale ambapo tutafungua vinywa vyetu kwa kukiri, kwa kulitia jina la Bwana. Zaburi ya 81 mstari ule wa 10. Zaburi ya 81, mtunga Zaburi anasema jambo hapa. Zaburi ya 81 mstari ule wa 10. Mtunga Zaburi anasema, Zaburi ya 81 mstari ule wa 10, mtunga Zaburi anasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri, fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Mtunga Zaburi anazungumza lugha ya alama, kufumbua kinywa, kufumbua sana vinywa vyetu na Mungu atatujaza. Na anatumia lugha hii kwa maana ya maombi. Mungu anatamani tuombe sana naye ataweza kutujaza. Bwana Yesu akasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuomba tunakuwa na namna nzuri ya kulitia jina la Bwana. Hii ni namna nzuri pia ya kulitia jina la Bwana ili Mungu akakutane na uhitaji wetu, mpendwa msikilizaji wangu. Lakini pia namna nzuri pia ya kulitia jina la Bwana ni jinsi ambavyo tunakutanika kwenye vikundi vyetu. Tunapokuwa kwenye makundi yetu, kama tulivyosoma katika ile Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 22. Ni vizuri sana watu wa Mungu tunapokutana kwenye makundi kulitia jina la Mungu, tunapokutana kwenye makundi kuomba, tunapokutana kwenye makundi kumsifu Mungu, tunapokutana kwenye makundi kujifunza neno la Mungu, ndivyo ambavyo tunakuwa tunalitia jina la Mungu. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Waebrania hakusita kusema ya kwamba tusiache kukutanika kwa kadiri tuonavyo kwamba siku ya kurudi Bwana wetu Yesu Kristo imekaribia. Tusiache kukutanika, mpendwa msikilizaji wangu, tusiache kukutanika. Tusiache kukutanika mpendwa wangu, kwa sababu kwa jinsi ambavyo tunakutanika ndivyo ambavyo tunakuwa tumejitengenezea namna nzuri ya kulitia jina la Mungu. Lakini namna nyingine nzuri ya kulitia jina la Mungu ni kila siku kwa jinsi tunavyoishi maisha yetu. Maisha yetu ni kielelezo kizuri mbele za Mungu. Kama tutaishi kwa utakatifu, maisha yetu yatakuwa yanamtukuza Mungu. Tukiishi kwa uchafu, maisha yetu hayatakuwa yakimtukuza Mungu. Mwandishi wa Zaburi ya 88 mstari ule wa 9 anaandika akisema, Zaburi ya 88 mstari ule wa 9 anaandika akisema, jicho langu limefifia kwa ajili ya mateso. Bwana, nimekuita kila siku, nimekunyoshea wewe mikono yangu. Yaani jinsi ambavyo maisha yetu yalivyo yanadhihirisha kila ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Kama tutaishi kwa uzuri, itakuwa ikimtukuza Mungu. Ndivyo ambavyo tutakuwa tunamtukuza Mungu kwenye maisha yetu. Sijui kama ulishawahi kukutana na jambo hili, mpendwa msikilizaji wangu. Ushuhuda wa maisha yetu unaweza kuwa injili tosha kwa watu wengine. Ushuhuda wa maneno yetu tunayozungumza ni injili tosha kwa watu wengine kabla hata hatujaanza kumtaja Yesu. Kwa hiyo jinsi tunavyoishi, mpendwa wangu, ni ushuhuda mbele za Mungu ya nini ambacho Bwana ameweka ndani ya mioyo yetu. Ni vizuri sana mpendwa wangu ukajifunza njia mbalimbali za kulitia jina la Bwana ili Mungu akaweze kujidhihirisha kwenye maisha yako.
hata kama kabla hujaihubiri injili ya Yesu. Matendo ya Mitume sura 2 mstari ule wa 21. Matendo ya Mitume sura 2 mstari ule wa 21. Nataka nikamalizie hapa alafu nikaombe nawe. Mtume Petro anazungumza na kundi kubwa sana kwa habari wakati ambapo watu walikuwa wamekusanyika wakishangaa siku ya Pentekoste, kile kipawa cha Roho Mtakatifu kilivyokuwa kimeachiliwa juu ya kanisa la kwanza. Mtume Petro akalihutubia kundi lile akawaambia, msishangae hili jambo. Hili jambo ni kile ambacho Mungu alikuwa ameahidi kwa kinywa cha nabii Yoeli. Akazungumza maneno mengi. Katika mstari wa 21 anafanya hitimisho. Mtume Petro anasema hivi, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Jumamosi ya leo, mpendwa msikilizaji wangu, tunapoenda kumwomba Mungu pamoja na mahitaji yetu mbalimbali ambayo tuko nayo, lakini pia tunapoenda kumwomba Mungu atupe neema ya ufahamu kujua siri iliyojificha kwenye majina ya Mungu. Ninataka mpendwa ukatambue siri hii ya kwamba kila mtu atakayeliitia jina la Bwana, kila mtu atakayeliitia jina la Yesu, hakika ataokolewa. Ataokolewa kwenye hali yoyote ambayo anakabiliana nayo. Ataokolewa kwenye utumwa wote ambao anasumbuliwa. Ataokolewa kwa watoto wake, ataokolewa kwa wazazi wake, ataokolewa kwenye uchumi, ataokolewa kwenye kazi yake, ataokolewa kwenye biashara yake, ataokolewa kwenye eneo lolote lile ambalo atakuwa tayari kuliitia jina la Mungu katika hali ambayo anaipitia. Mungu wangu na Baba yangu, wewe sio mwanadamu hata useme uongo. Kila atakayeliitia jina lako Yesu hakika ataokolewa. Kila atakayeliitia jina lako Yesu hakika ataponywa. Baba yangu na Mungu wangu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu wa kinabii ambao Mungu wetu umekuwa ukisema nasi kwa habari ya siri iliyojificha katika majina yako Mungu. Nami ninalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepokea ujumbe huu wa kinabii. Baba, ninaomba ukatusaidie kuyatendea kazi maneno haya. Ninaomba Mungu wangu wa rehema, ninaomba Mungu mwenye nguvu, ninakuomba Baba wa rehema ukatusaidie kutembea katika kusudi lako. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba neema yako Mungu ikamsaidia ndugu yangu huyu kujua namna ya kuliitia jina lako katika maisha yake, maana Bwana umeahidi ya kwamba kila atakayeliitia jina lako Bwana hakika ataokolewa, hakika ataponywa, hakika atawekwa huru. Nami ninakushukuru Mungu tunapoenda kuliitia jina lako kwenye maombi yetu siku ya leo. Baba, ninakuomba ukakutane na haja za mioyo yetu, ukakutane Mungu na mahitaji yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kama utakuwa na jambo lolote unatamani kunishirikisha, tukaliitie jina la Bwana pamoja nawe. Yamkini umekwisha kujua sasa tunapozungumza habari ya kuliitia jina la Mungu ni maana yake ni nini. Yamkini umepata taswira angalau kwamba maana yake ni nini halisi. Kwa hiyo ninataka wewe ambaye utakuwa na hitaji lolote, unataka tukaliitie jina la Bwana pamoja nawe, namba zangu ni 0758 44 38 73, 0758 44 38 73. Hebu nishirikishe hitaji lolote ulilo nalo. Usikubali kukaa kwenye mateso, mpendwa msikilizaji wangu, wakati Mungu amekwisha kutuahidi ahadi hii njema ya kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa, kila atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Kwa nini uendelee kukaa kwenye mateso wakati jina la Yesu limekwisha kufunuliwa? Au yamkini kwa sababu sio dini yako. Ndugu, Yesu yuko tayari kukusaidia. Yeye ni Mwokozi wa ulimwengu, alikuja kwa ajili ya wanadamu wote. Wako watu wamekuwa wakiogopa kulitaja jina la Yesu kwa sababu tu hawako kwenye dini hiyo. Ndugu, Yesu hana dini, lakini leo Yesu anataka akusaidie. Uliitie jina lake aweze kukuponya, aweze kukuokoa, aweze kukuweka huru, na ndipo nina hakika Yesu akikuweka huru utaweza kumwabudu katika roho na kweli. Hutakuwa na uoga huu ulio nao leo. Hutakuwa na uoga wa kulitia jina la Yesu mahali popote, kwenye namna yote na kwenye mahala popote. Yesu atakuweka huru, atakuponya. Mimi ninakushauri mpendwa, na Mungu amenituma kwako ya kwamba kila atakayelitia jina lake hakika ataponywa, hakika ataokolewa, hakika atawekwa huru. Basi kama utakuwa na jambo lolote, nimeshasema namba zangu ni 0758 44 38 73. Nipigie au niandikie ujumbe nami nitaenda kuomba nawe. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu.
Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, na kutakia baraka za Mungu Jumamosi ya leo. Mungu wangu aliye hai akubariki.